Bana wenzenu bana, nahisi kama natakuwa umeziona uzi wa kimataifa. Hapa cheka nini, sijamalizia, sikiliza. Wenyewe wanaita uzi. Uzi.
Unajua bwana,
Uzi wa
unajua kuna vitu vingine vinachekesha. Kuna vitu vingine.
Unachekesha.
Sasa uzi wa kimataifa upi waloutoa?
Wa African Football League ambao wameutoa naenda kuchezea mechi yao ya tarehe 20 na Al Ahly.
Upi huo?
Wameuzindua bana jana. Uzi wenyewe wa kimataifa nyekundu, yani red and white.
Unao? Hapa unao?
Hapo kama kwenye picha tunaangalia kwenye picha.
Au unao?
Ah, mimi sina.
Sasa mimi mwenyewe sina kwa sababu sijaona utofauti wa jezi iliyopo na jezi ile. Kungekuwa kuna utofauti sawa. Lakini sasa yani pale kama vile yani ujue, sikiza nikwambie. Ujue sisi mashabiki tunapenda kufurahia vitu ambapo kwamba tuna vinatuharibia hela zetu. Wale kama Sandaland naamua kuwafanyia vile. Akia mamangu mwanamke Zabeto wa Marekani, Mungu naongwanya shetani na wauni. Naongea sasa hivi yani kwamba Sandaland nawalia hela.
Kivipi sasa?
Wewe uwezo ukatoa jezi huku kaileta huku ukasema umetoa jezi mpya. Ile jezi na ya sasa hivi ina utofauti gani? Kama kuna utofauti wote naomba wanionyeshe, waseme bwana utofauti wa jezi mpya ni huu hapa. Na utofauti wa jezi hii hapa iliyokuwepo kwenye ligi ni huu hapa. Kama kuna kwenye kola kuna nini?
Si hapa kwenye kola. Yaani imekaa kama hivi yani.
Ipi?
Zile za zilikuwa zinakaba hapa.
Na hizi imekaa kama sasa hasa kama imekaa kama hivi, hiyo so jezi sasa, hii ni t-shirt.
Hizo zimekaa kama yani imekaa.
Hii form 6 watakuwa wametengeneza sasa.
Form 6.
Kwa sababu wewe angalia hii hapa form 6. Umeona yule aliyevaa, umemwona yule pale? Yule ndo kavaa t-shirt yule. Yule kavaa, ila mimi nimevaa form 6. Sijavaa t-shirt.
Wewe umeziangalia lakini umeziangalia.
Eh? Sijaziangalia kwa sababu mimi yani nimeziona tu kwa yani nilipita tu kama kuna sehemu kama mpita njia. Kwa hiyo nilivyopita tu kama mpita njia ndo nikaziona.
Ukaziona.
Sasa nikatafakari. Nikasema kwa kweli wajinga ndo waliwao.
Wajinga ndo waliwao.
Wajinga ndo waliwao kwa sababu uwezo ukatoa jezi huku ukaileta huku, yani kama vile ile jezi ilikuwa iko kabatini.
Wakaileta tu.
Sasa yani kuna baadhi ya jezi ambazo zimefanyaje zipo kabatini hazijafunguliwa, na zile jezi zilikuja kwa ajili ya viongozi.
Na viongozi.
Kwa sababu sio viongozi ndo wanavaga form 6. Zile jezi zilikuja kwa ajili ya viongozi. Sasa baada ya kuona kwamba viongozi wenyewe ndo hivyo tena hawanunui, wanataka kupewa bure, ndo wakasema kwamba hebu tuzifanye ndo jezi za kuchezea mechi hapa.
Si umeziona lakini. Umeziona.
Hii si ndo form 6 yenyewe naoisemea hii. Hii ndo form 6 yenyewe.
Form 6. Kwa hiyo yani wamepigwa mashabiki wa Simba.
Hao amepigwa. Na hapa inabidi nimwambie baba mwana yule ndugu yangu yule mfipa mwenzangu, inabidi asinunue hiyo jezi.
Asinunue.
Asubiri tu ya makundi.
Ya makundi.
Baba mwana popote ulipo kama unanisikia, hiyo jezi usinunue, umepigwa.
Kwa hiyo maana jezi kama alikuwa za urithi alafu akazitoa. Watu hapo.
Yani kumbe kitu nakijua alafu ndio unataka kuni ina maana hapo sikiliza nikwambie.
Ah, sio nakijua.
Hapo unataka kunikosanisha.
Ah, sio kusalisha mimi nakwambia.
Yani kwa ziko za nani hapo ai seku daladeki wala sisi wa Tanzania sisi. Ai.
Tuna mambo.
Yani ndio maana ukiwa da Young Africans Sports Club, yani unavaa kitu natural, unavaa kitu OG, yani ambacho kwamba hakina mbambamba. Jezi kitoka leo mpaka jezi nyingine je, lakini sasa wewe unataka hadi mazoezi utangaze jezi mpya. Yani mazoezi unatangaza jezi mpya, mazoezi. Sasa hiyo si mazoezi yale pale ambapo unatangaza jezi mpya. Sasa si ndio kualia sasa. Haya sasa tufanye kitu kimoja. Umeziona zile jezi? Na imani tarehe 20 utakuwepo uwanjani. Yaani watakovaa zile jezi wakizidi 10. Yaani utakayemuoji umuoji watu tofauti tofauti wawe 10 wenye jezi kama ile.
Kama ile.
Watu 10 wenye jezi kama wakifika 10 nipigie simu nikutumie muamala.
Wewe ujue saa ngapi? Saa ngapi?
Sasa hivi saa 7, sasa hivi saa 7:30.
Saa 7 na nusu.
Ndio nasema hivi, uwaoji watu tofauti wale yani wale nasa hata Mzwanda kiwepo. So katika watu ambao hawajielewi Mzwanda ndo namba 1. Katika watu ambao hawajielewi katika maisha. Kwa sababu naye mwenyewe alikuwa ni mmoja wapo katika kunizungumzia na Zikidei. Mimi nimepiga kinjunga changu safi.
Kuna wivu.
Ukanionea wivu. Au si kwa sababu kama alikuwa anataka angeomba tu namba ya simu. Kwa mimi niko free, sijaoa.
Jimbo liko wazi.
Jimbo liko wazi.
Angesema mapema.
Angesema tu mapema, wewe sijui muangalie kavaa kinjunga. Jimbo liko wazi, angalia futa lilivyokuwa linanona lile pale alikuwa analimezea mate, wasema kwamba Aziz Ki wa Bongo.
Watu wakasema, "Eh, ni wazi zikili ile."
Yaani yeye kama alikuwa analimezea mate lile paja, yeye angepiga tu, angewafuata bwana Mashushe.
Bena.
Hebu yule mtu anapatikana wapi? Mimi nipo, ni jimbo lipo wazi, mwambieni. Mwambieni jimbo lipo wazi.
Kwa zile jezi bwana amepigwa za urisi
Jezi wamepigwa kusema na ukweli, yani kwa pewa wamekopi na kupesti, yani walichokifanya wametoa tu hii kola wakaweka hii ya hivi.
na nembo
Na nembo sasa, nembo zinatofautiana lakini jamani.
wameziongeza.
Nembo ni zile zile, ni Simba Sports Club. Kama imebadilishwa zaidi ya Simba Sports Club sawa, lakini picha ni ile ile, ni si nini. Kwa sababu yani unajua hawa watu mimi nashindwa kuwaelewa. Wanatusema sana na jezi yetu moja hivi. Lakini naona kama wanataka kuja kule. Ukiangalia hiyo jezi nyekundu, yani kuna mfanano unataka kufanana katika ule mchoro ule. Ushaelewa? Wanasema si game, naona na wenyewe wanaanza kuweka game sasa. Wanaona kwamba sisi tunatamba. Ila cha msingi ni kimoja tu kwamba yani kama wanashindwa kutengeneza jezi, wamfuate NGOI, bwana hebu tunaomba tuelekeze vipi jezi hebu tu kama vipi watu ujue kuomba ushauri so kitu kibaya. Kwa sababu sisi wananchi ni watoto wa watu ambao kwamba unajua kwamba wewe mwenyewe inabidi ukija hapa useme bwana naomba ushauri 1 2 3 1 2 3, kama vipi bwana hebu naomba basi unicholee, hata kunicholea kiasi hiki hapa. Hana mbambamba yule anakupa ramani unaoitaka wewe, afu unaenda kutengeneza, ila bado usijisifu. Inabidi unapojisifu na mtaja kwanza mbunifu wetu NGOI.
Hapa tumetumia kuja kazini kwa mzee wa Shuka, tumeweza kupiga naye story mbili tatu. Hadi wakati mwingine, mi nilikuwa mwana michezo wako Eliwata Super Defender kuniita reporter Mashi TV official Mutra msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter na patikana kwa jina moja hilo la official Mutra msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, kote huko nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashi TV, the brand of East Africa.